Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kutupa dongo kwenda kwa Harmonize Konde Boy wakati anazungumzia mada ya Watanzania kusapoti kazi za Watanzania wenzao, akigusia kwamba Wasauze wana tabia hiyo na Wanigeria pia wanafanya the same thing kwamba wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe, na akagusia ngoma ya Akachuu Akachuu Akachuu, akadai kwamba ngoma ile bwana ilianza kusapotiwa kwanza kwenyewe kwa wenyewe wasanii wa ndani, and then baada ya hapo ndipo hata huku pia duniani kote sasa hivi watu wametokea kuipenda, japokuwa ilikuwa ni ngoma fulani hivi ilichukuliwa ni ya masiara, na akadai kwamba iwapo ile ngoma ya Akachuu angeimba Mbosso, wabongo hapa wangemtukana mpaka basi, lakini ngoma hiyo hiyo ya Akachuu Akachuu imeimbwa na msanii kutoka nje, lakini watu hapa Bongo wanaipenda na kuisupport. So akasema kwamba tusapoti wasanii wenzetu yani wasanii wasapotiane wenyewe kwa wenyewe na Watanzania wapende vya kwao. Akagusia kwamba hata kama mtu akiimba wewe support. So hiyo issue ya Diamond kusema kwamba hata kama mtu akiimba usapoti, watu wakawa wamesha noti kwamba hili ni dongo kwenda kwa Harmonize, kwamba hata kama maana hiyo signature move ya kukohoa tunafahamu kwamba ni ya Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo hii bwana ilikuwa inaonekana kama vile ni dongo kwenda kwa Harmonize. Sasa watu huko mitandaoni bwana wamelipuka kweli kweli. Hebu kwanza sikiliza hapa Harmonize sikiliza hapa Diamond alivyodondosha dongo hilo kwa Harmonize Konde Boy.
Tunaweza katoa nyimbo tu. Wewe support. Tunaweza katoa nyimbo tu. Wewe support. Tunaweza katoa nyimbo tu. Wewe support.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz kwamba mtu anaweza akatoa nyimbo we support, huwezi kujua inatoka wapi.
Katoa nyimbo tu. Wewe support. Huwezi kujua inafika wapi.
Yeah, so kuna page nyingi kama nilivyokuelezea katika last video ni kwamba page ni nyingi sana. Leo tutacheki zaidi kuhusiana kwa upande wa maoni ya wadau. Wadau wamezungumziaje swala hili? Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa New Konde Girl, yeye amezungumza kwa undani pia kuhusiana na hii situation, ambapo New Konde Girl bwana amesema hivi, nataka nikusomea hapa maoni ya New Konde Girl. Ameposti hiyo video alafu akaandika hapa chini kwamba ko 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 yao yao. Nayo kumbe Diamond Platnumz ana unaijua? Akauliza, afu akasema kwamba inakuuma, inakuuma, itabidi uzoee. Tunga na wewe signature yako basi kama huo ubunifu unao. Afu akafyonza msiu. Juzi interview yako ukakashifu nchi jirani eti mtu katunga tu akachuu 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 na kutoboa. Sasa chafya umeisifu, ila Konde kokoko lazima uisanifu, sio kisa Konde mwingine angevumbua kukohoa ungemsifu, Yani bila Konde wewe maisha hayaendi. Akaendelea kusema kwamba ngoja tukutungie nyimbo sasa maana umezidi. Bwana, so hayo ndio mambo ambayo huyo mtu anakwenda kwa jina la New Konde Girl ameandika huko kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Samso Styles anasema kwamba bwana jamaa yako anagundu na Konde. Kwa mtu mwingine anasema ko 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 yao yao Alikiba akasema kuna mtu hapa anaitwa Manfred Lilanga amesema kwamba kiukweli akili hana, Konde kamkalia kichwani, haishi kumwaza. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli maana yake hapo kwanza ncheke. Kwa mtu mwingine anasema kusema sidhani kama kaongelea kwa ubaya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Mondi wewe kwanza muuni alafu una mashabiki wapumbavu. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kumbe waijua, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbona Mondi anateseka sana vipi? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mkuu 1889 amesema kwamba yani huyu bwana itakuwa ni kweli Konde anamnyima usingizi hivi, yeye ni msanii mkubwa na tajiri, sasa ni kutwa Unamsimanga mwenzio, do wivu ni mbaya. Ni jinsi gani Konde ni pasua kichwa kwake. Hakuna haja ya kumzungumzia Konde wakati unaaminisha watu kuwa umemzidi kila kitu. Yaani mimi nimzungumzie ex wakati nina mtu mwingine na kamzidi pua pua pua. Ameandika hivyo. Okay. Kuna mtu mwingine anasema na kumbe huwa anamsikiliza, huwa anakwenda kwa jina la Mary Michael 4923. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana uhakika Konde ni moto, huyu anaitwa Tumaini 13 underscore. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Monta Motaina underscore TZ amesema bwana kiukweli tambua huyu ndo mtu anayempa stress sasa hivi na Kiba kama zamani tulivyokuwa tunajua. Okay, kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Charles Mrema underscore 6 amesema kwamba wewe nawe ja ukweli. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Mzungu Pori amesema kwamba kiukweli mwenzio hakuiga, wewe kazi yako ni kuiga, tengeneza ya kwako sasa kenge wewe. Kuna mtu ambaye anakwenda kwa jina la Sheni amesema kwamba mzee wa gundu kama mwanamke. Okay, kuna mtu amesema kiukweli Mondi sasa hivi anamuogopa sana Konde, iko hivyo yani. Kasimu Haruna wana amesema kiukweli hawa machawa watakuharibia bro, usiwape nafasi kabisa mdogo wangu. Bwana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Twalibu Maulidi 97 amesema kwamba amecheka sana afa akasema kwamba that's true. Kuna mtu mwingine amesema kumbe anakijua kikohozi cha Makonde, huyu anaitwa kwa jina la Edward Jura ameandika hivyo. Comment nyingine ni hii hapa, anakwenda kwa jina la Sunday Fabian 399 amesema na Konde keshasema kila mtu ashinde mechi zake, sasa tatizo ni nini? Helen Filipo 01 amesema bwana inakuuma sana bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fauzia 997 IBN amesema kiukweli shabiki wetu huyu namba 1. Amesema kwamba ni Diamond ni shabiki wa watu wa Konde Gang namba 1. Okay. Okay, kuna mtu mwingine anasema anakwenda kwa jina la Magoti Jumanne anasema bwana Konde atazidi kumuumiza huyu jamaa kichwa tu. Mtu hapa anaitwa Raifun Zainabu anasema alafu Harmonize akiongea mseme yuwapenda kulalamika, hawa wengine hawaonekani, alafu shemeji kumbe Harmonize wamfuatilia sana na bado. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe naye kwanza hapa kumsema vibaya au utimu maandazi. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana kiukweli ushauri wangu kwa Diamond sasa, acha kutaja majina ya wakina Alikiba na Harmonize. Wewe tangaza kazi zako tu, hakuna haja ya kutaja majina au kuwazungumzia watu au kutupa vijembe. Arafa Pilingu ameandika hivyo. Lily Rickson amesema kwamba kiukweli huyu jamaa anajifanya yeye ndo mkubwa Afrika nzima. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Official Chenge amesema bwana kumbe ndo tabia yake, subiri tumletee kingine. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa kweli wanafanya vizuri sana, wanaofanya vizuri kwangu binafsi wafike mbali sana kisanaa. Mambo hayo. Comment zimekuwa ni nyingi kiukweli, nikisoma tutamaliza siku nzima, nitakuboa. Ukiwa kama mdau nawe pia weka lakini maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.